Al Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama unavyoendelea tunakuhabarisha kwamba leo tuko tarehe 2 za mwezi wa 5 mwaka 2021. Leo Al Huda TV tulipata nafasi pia ya mwaliko rasmi kabisa wa kuja kuhudhuria katika ziara ya kuelekea ETS Kamenge, sehemu ambapo tunawapelekea iftari, bi maana tunaelekea katika ETS Kamenge, ETS Kamenge pamoja na Al Huda TV. Ziara hii itakuwa ni ziara ambayo tutajifunza mengi, tutajua mengi, kuna nini huko, lakini lengo likubwa ni kuhakikisha kwamba kile kidogo ambacho jamii ya Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, basi kuwa nasi Al Huda TV. Tumtafute mtu mmoja hapa ili tuweze kuzungumza naye, lakini tuna mama yetu hapa, ni mmoja kati ya watu ambao wanaojitahidi na tungetaka kujua mengi, tunaelekea wapi na kuna nini huko ambacho tunachokwenda kufanya. Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongereni kwanza kwa saumu.
Asante.
Tayari watu wanaotazama kupitia channel yetu ya Al Huda TV, lakini watu wangelitaka kujua lengo haswa la huko mnapokwenda, mnaenda kufanya nini?
Tunaenda kuona wagonjwa na kuwasaidia wagonjwa na kuona watoto wa masomo na kuwapa msaada. Unaona hizi siku 10 za mwezi wa Ramadhani tunataka kuzidisha ibada zetu kwa kuwapa wenzetu na wao hifadhi kidogo.
Alhamdulillah, nadhani unasikia kwamba bi mkubwa anaeleza kwamba wanaanzia hospitali na wataenda kuwaona wanafunzi. Lengo likubwa ikiwa kwamba tunaelekezana kuitafuta dunia, lakini pia tuelekezane pia kuitafuta akhira yetu. Nini ambacho mlichojiandaa haswa katika vitu ambavyo mnavyokwenda kutoa?
Vitu vingi hasa tumeandaa venye tunaona kama vinaweza kuwasaidia wagonjwa na venye vinaweza kuwahifadhi wanafunzi.
Muunganiko huu tunaona ni kina mama wengi pia ambao wako hapa na alhamdulillah baje pia mmevaa. Je, inaweza ikatokea kama kuna yoyote ambaye anahitaji labda kuungana nguvu na nyinyi, kushirikiana na nyinyi katika kwa namna moja wala nyingine, nafasi hiyo anaweza akaipata?
Tunamkaribisha tu afike. Sisi wote tuko wamoja, mazali tuko Waislamu, tuko kitu kimoja tu.
Alhamdulillah. Kwa hiyo milango ya kheri iko wazi katika nafasi ya kuweza kushirikiana na bi mkubwa hawa wa Afemebu katika ziara mbalimbali kuanzia ya leo na zingine na zingine mpaka nyuma ya Ramadhani. Na Ramadhani ikishamalizika, juhudi hizi huwa zinaishia hapo hapo au ndio mnaendelea hivyo?
Tunaendeleaga tu. Tunaendeleaga, tunafanyaga harakati nyingi tu za kusaidia wenye hawajiwezi na wagonjwa. Sio ya kwanza tunafanya, tulishafanya nyingi sana.
Asante sana. Hii ni maneno ya mwanzo haya ambayo tulikuwa na bi mkubwa, lakini watu wangelitaka kukufahamu jina lako.
Mimi jina yangu Nuru Ibrahim.
Naam, tulikuwa na Nuru Ibrahim. Karibu tuendelee na ziara yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapofungia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
من خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم
Naam, tayari kama unavyoona ni jopo nzima la wakina mama. Alhamdulillah, ziara yetu tumeanzia Asiatike Masjid Sunna, ndio sehemu ambapo tumeanzia, na hapa tayari tuko katika hospitali Roi Khaled, ndio sehemu ambapo ya mwanzo tumeanzia. Kama unavyoona magari yetu alhamdulillah yalikuwa mengi, msafara wetu ulikuwa mzuri. Njiani alhamdulillah tulitembea vizuri na tumefika salama pasipokuwa na matatizo. Ni Al Huda TV, ni Al Huda TV ambayo inakuletea matangazo haya na kukuonesha na kukuhabarisha pia namna harakati zitakavyoendeka. Yawezekana kina mama hao wanasubiri, hatujajua wanasubiri kwa lipi, na tayari mizigo iko ndani ya gari, na nimepata taarifa kwamba tutaacha mzigo wa mwanzo hapa katika kuweza kuwapatia wagonjwa wa hapa, lakini pia tutakuwa tumejielekeza katika sehemu ya kituo. Naomba nikujiongeze huku ili uone mizigo. Mizigo ya kwanza ni hii hapa. Hii hapa.
بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكم.
Tayari tushafika katika klasi hii ambayo tulipokelewa hapa. Tunalazimika tumsikilize kiongozi ambaye anasimamia masomo haya au kujua taratibu zinavyoendelea. Kuwa nami Al Huda TV, tutakujuza kimoja baada ya kingine.
Kesha niwe yadutije umwanya wo kuba tukiri hano kw'ino si, mu gihe hariho benshi bamaze kwitaba Imana canke se bari mu bitaro banagwaye, bamaze gushikirwa n'ingorane runaka. Rero Allah subhanahu wa ta'ala yaduteye iteka dukoranira hamwe hano n'abashitsi batugendeye. Mu by'ukuri ugushima kwa kiremwa muntu ni kuba alhamdulillahi rabbil alamin, kubera ko nta kindi kintu tworonka turiha Allah subhanahu wa ta'ala kwino nema yaduhaye. Namwe nihashimwe hongera hashimagizwe Imana rugira byose, kandi yoyo yaduhaye idini ry'Ubuislamu, idini ry'ukuri, idini ryuzuye, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati inna dina inda Allahi al-Islam. Ku by'ukuri nta rindi dini ry'Ubuislamu rihari. Yongera acaturungikira n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araza ararigwanira n'abasangirangendo biwe bose bari kumwe, eka n'abandi bose baje inyuma yiwe bararigaragaza hejuru y'andi madini yose nkuko ari Ubuislamu.
Rero nubwo bajya bashirikina cyangwa se abahakanye, abo bahakanyi bitobagwa neza, Ubwisilamu niryo dini ry'ukuri. Nam nta byinshi uretse yuko twari ukubakira kaze muri ETS Kamenge murisanze, kandi biratunezereye kuba tubona yuko hari abantu natwe dufise abavyeyi badufiseho gushaka, cyangwa se tugize ingorane dushobora kuba twokwitura. By'ukuri Isilamu nkuko butwigisha, Isilamu si abantu babiri, ni ikintu kimwe. Isilamu ni umuvukanyi, nkuko twabasaba no hanyuma muzokwame muza mudukubitiraho. Ku by'ukuri Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati: inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah subhanahu wa ta'ala arakunda barya abantu baba bari ikintu kimwe, babunze umwe, basenyera ku mugozi umwe, baba bafatanye mu nda, ka annahum bunyanu marsus, nta kujya kw'inkingi y'inzu. Inkingi y'inzu ifise amatafari agerekeranye, ukuyeho rimwe inkingi y'inzu ishisenyuka. Rero Allah subhanahu wa ta'ala cavuga ati: wala tafarrakum, ntimugatandukane, kubera gutandukana ni bihano. Rero bavandimwe wa Islam, turabashimiye mu kuba mwaje hano muri ETS Kamenge. Kaze muri sanze, nta kibazo na kimwe muza gushobora kugira. Uruhusha turarufise, twarasabye na direction, nta kibazo na kimwe, twarukubakaribisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Twiyumvira kumwe yuko dukeneye janna. Nibaza yuko atakindi, nta kindi twosaba Allah tabaraka wa taala atari husnul khatima. Bana dukunda, bana twagendeye, twaje muri iki kigo, si ukuvuga ngo twari twabiteguye nk'uko umusore wacu yabivuze hajya, ntimwigeze mutwitegurira, natwe ntitwigeze dutegura iki gikorwa. Iki gikorwa cyakozwe na Allah tabaraka wa taala. Igikorwa twakiyumviriye turi mw'ibarabara, twumvise ETS, kandi ntitwayumvise ejo canke hirya y'ejo, tuyizi imyaka irenga 50 ETS iriho. Ariko uno munsi Allah tabaraka wa taala yashatse yuko tuyigendera. Aba bakenyezi mubona ngaha imbere yanyu, aba bakenyezi barongowe n'uyu mwana yicaye iruhande rwanje, yitwa Rosemine Ibrahim, niwe arongoye aba bakenyezi. Jewe aha mumbona mvuga umukenyezi, nkunda guhanura abakenyezi b'abayisilamu, ndababwira yuko Rasul sallallahu alaihi wasallam yasize amosozi menshi ku isi, avuga yuko ku isafari yakoze muri Miraj abakenyezi yabasanze ari benshi muri Jahannam. Ubwo amosozi yakoroye vyatumye naje mfata ihangiro ryo kwama nahanuye abakenyezi b'abayisilamu yuko batokwishinga ivy'isi, yuko bokwama ari ba bakenyezi biyegereza Allah tabaraka wa taala mu byo bakora byose, kikaba igikorwa ciza kinezera Allah tabaraka wa taala. Ubwo rero uyu mukenyezi yiyumviriye ati: reka na jewe ndaba banyegereye, ndaba abagenzi, ndaba inshuti, ndaba bifuza yuko bokurikirana igikorwa cya Allah tabaraka wa taala. Akorokera ku matelefone, akora ikintu cyitwa groupe giharawe muri iyi bihe. Yasanze yuguriye uwo muhora, kumbe hariho benshi benshi bamaze kuduhirwa n'ibikorwa vya sheitani, aribo baba mubona ngaha imbere yanyu. Aba bakenyezi murababona ko ari bato, ariko ibyo bakora bikora abakenyezi bakuze. Aka gaseke babazaniye bakiyumviriye mu minota mike cyane, bariyumvira bati: hariho abana dukeneye yuko iyi minsi 10, iyi minsi 10 ihambaye muri Ramadani, kumbure twe ntitwaja hajya tugasenga, tugasaba Allah tabaraka wa taala ko yogarukira abana bacu biyumviriye Bashoboye guhagarara bakiga, kuko aho hambere abana b'abayisilamu benshi wasanga bahunga amashuri, ariko uno munsi duhiriwe tunahishije, benshi mu bana b'abayisilamu bariko bariga. Nico gituma twiyumviriye tuti turakwiye kubafata mu mugongo, turakwiye kubereka yuko turi kumwe namwe, turakwiye kubereka nk'abavyeyi yuko twifuza yuko iyi minsi 10, ego naho mufise ikindi mwiyemeje, ndazi yuko naho mworara muhagaze bitokwanka yuko saa moya muba muri mw'ishuri ku bubasha bwa Allah tabaraka wa taala. Tukaba tuvuga tuti tubasabira yuko uko mungana kose Lailatul Qadr y'uyu mwaka izibasange mukanura, izisange muhagaze neza, atana kimwe mushobora kwibagira gusengera, na cyane cyane musengera jami yacu yuko igarukira, tukagira indongozi, tukabaho tuzi yuko ubwisilamu ngaha iwacu bufise iteka. Murabona yuko haciye igihe bwahumanye, ariko Imana kubera yavuze ati ubwisilamu sinzobuta kandi si mwebwe muzobuhagarikira, ubwisilamu ni jewe nzobufata. Turazi yuko Allah tabaraka wa taala ari ikigeragezo mu bindi bigeragezo, ubwisilamu buzohagarara neza. Nkaba ngarukiye ngaha ndabasabira ku Mana Allah tabaraka wa taala abakiriye ibisabisho byacu, mutatwibagira yuko natwe dukeneye yuko mudusabira, twame twabibutse, ntitugarukire kuri iyi minsi 10, hariho n'iyindi minsi 10 ya Zulhijja, ejo na hirya y'ejo tuzoba tuyishikiriye ku bubasha bwa Allah tabaraka wa taala. Mwamane muzi kalendiriye yanyu, hariho vyinshi dukeneye gusaba Allah kubera turi mu nzira iyobotse, tuzi yuko idini ni imwe gusa.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Naam, baada ya ziara ambayo tumeianza ya mwanzo kabisa, kama nilivyokuambia hivi tayari ni muda wa saa 7:30. Kwa hiyo ni tayari tuko hapa katika kituo kinachoongozwa na Sheikh Hassan Nyamweru ambacho ni Hope Children Foundation ambayo tuko hapa. Ziara hii kama nilivyokuambia kwamba ni muungano, ni Albiru wa Taqwa, ndio tuko hapa pamoja na Iqra Center. Ziara hii ni ziara ambayo tayari tusha hatua ya mwanzo tumeanzia hospitali. Baada ya hospitali tulikwenda kuwaona wanafunzi wa ETS, lakini pia tuko hapa katika kituo cha watoto mayatima. Ni wazi kwamba msafara huu ni msafara ambao ulijipanga vizuri kweli kweli, Allah bariki katika hilo. Lakini pia matangazo hayo au ziara hii iko chini ya Al Huda TV. Kwa tayari hapa wanaingia mmoja baada ya mwingine.
Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi ala ni'mati lislam, wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alqail man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alitupa neema ya Uislamu bila juhudi yetu hata moja. Tumshukuru kwa neema hiyo na tuzidi kumuomba atuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka atakapoondoka dunia. Rehma zake na amani zimiminikie wa mwisho wa viumbe, mbora wa manabii, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye aliyouhimiza umma kunako kutekeleza ibada tofauti ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, na haswa Kwenye kumi hili la mwisho ambalo linaanza siku ya leo. Akafikia kusema yule ambaye atakayesimama usiku akasali sawa na kiwango atakachowezeshwa na Allah kwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba anaona kazi ambayo yuko anaitekeleza usiku huo na kutaraji malipo yake kwa Allah, ni kwamba Ramadhani itaondoka ili hali amesamehewa madhambi yake yote. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Kwa niaba ya mayatima wetu wa kituo chetu hiki cha mayatima cha barabara ya 8 namba 44 ambacho kwa nyinyi wote sio wageni hapa, napenda kuzitoa shukurani za dhati. Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye ana sifa ya fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka kwa hikma anayoijua. Binadamu anaweza kupanga hivi, kumbe Mungu amepanga kinyume, na kila siku anachopanga Mungu ni bora bila shaka, kwa kuwa yanakuwa anajua. Namshukuru kwa neema hii ambayo amekuleteni baada ya kuwa mlikuwa na programu nyingine, lakini akakuzindueni mkawa mmekuja utashi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha shukurani ya pili ni kwenu nyinyi ambao mlikuwa na uwezo wa kufikiria sehemu nyingi kinyume na hapa, baada ya kuwa huko mlikuwa mnakusudia kuna kizuizi, lakini mkaona hapana, twende kule barabara ya 8. Wallahi Mwenyezi Mungu kila mmoja amlipe sawa na nia yake nzuri. Kwa kweli tunafurahi sana, tunashukuru sana tena sana kwa hicho ambacho mmetuletea, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kweli ajalie thawabu hizo ndo ziwe nzito sana kwenye mzani wenu wa mema, hasa ikizingatiwa na siku ya leo ambayo ni tarehe 20 kama sikusahau. Zama zile alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali alfajiri msikitini ya leo, alafu anafika anaanza itikafu hatoki. Ni kwa ishara ya kuonesha kwamba ni wakati wa watu kuzidisha ibada. Na hii nitakunasihini bila kusahau nafsi yangu, kwa yoyote atakayejaliwa kuanzia usiku wa leo, usikubali usiku kapita isipokuwa umesali rakaa 2, na ukiweza kusali nyingi ni bora zaidi, ili Mungu akijalia Lailatul Qadri ikashuka na wewe kudiriki. Na kama utakuwa na udhuru wa kisheria utakaokuzuia kusali, basi usikose kufanya tadhikri au kusoma Qur'ani mkichwa, ili hali tu utekeleze ibada katika ili kumi la mwisho. Na la pili, msisahau kuombea Uislamu. Msisahau kuombea Uislamu. Nadhani yenye tu muhimu kila Muislamu anaelewa, sio nafasi yake kwa leo, lakini hatuna neema ambayo tunayo kama Uislamu. Na tuna imani Mungu ataulinda, lakini tuuombee ili Mwenyezi Mungu ajalie wanazuoni wetu waweze kusikilizana, kwa sababu wakiwa kitu kimoja jamii inaweza kuwa kitu kimoja, na baraka zake Allah tunaweza tukazipata. Kwa kweli ninakushukuruni sana tena sana, pamoja na kuwa ni nyakati nzito, najua wengi ni muda wa kwenda kuandaa iftari na mengine, lakini ninasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, kwa kweli akupandisheni daraja, akuepusheni na vijicho, akujalieni, aweke baraka katika kazi zenu, akilinde kikundi hiki, awalipe malipo yaliyokuwa makubwa, awaridhie kwa ridhaa yake. Wale ambao wanaweza kuwa labda na mitihani, we ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuondolea mitihani hiyo. Mwenyezi Mungu kila chochote mtakachokigusa, Mungu ajaze baraka ndanimo, aweke baraka katika mali zenu, aweke baraka katika familia zenu, aweke baraka katika wazazi wenu, katika vizazi vyenu, na pia abariki na mayatima yetu pia, na akujalieni kama mlivyovaa vya kufanana mfanane na ndani ya nafsi zenu. Akujalieni pia nyote mlivyokaa hapa, akuwekeni siku hiyo katika pepo yake ya Firdaus, asikuondoeni duniani isipokuwa amekuridhieni, na ajalie pia matendo yenu mema ndiyo yawe ya mwisho kabisa katika uhai wenu, na ajalie kila ambaye ana kinasaba na nyinyi miongoni mwa wale waliotangulia kwenye haki, Mungu aweke nuru katika kaburi zao. Wale ambao wanaweza kuwa kumwadhabu kwa kazi mnayoifanya, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa huruma wako, hiyo ni sababu ya kuondolea adhabu za kaburini. Ya Rabbi, ukiwasamehe ukaondolea adhabu, hautakuwa umeharibikiwa na chochote. Hakika wewe ni Arhamar Rahimin, na wewe ni aghna min kulli shay'in, hakika wewe ni tajiri kuliko vyote vile. Na kuomba weka nuru katika kaburi za Waislamu, warehemu mauti wetu wa Kiislamu, Wale wenye wako ndani ya adhabu, Mola wetu watolee adhabu, na wale ambao wako kwenye starehe wazidishie starehe. Ya Rabbi, tunakuomba pia uweze sote kutupa riziki ya halali, utuepushe na maradhi machafu, usitujaribu kunako dini yetu, lakini tujaribu kwenye mengine, lakini si kwenye dini. Ya Rabbi, tunakuomba kazi wanazofanya kina mama hawa ziweke ndani mubaraka. Jalia pia na lile kubwa zaidi jengo lao, Mwenyezi Mungu wape nguvu na uwezo wa kuweza kulimaliza. Uwaepushe na vijicho, uwaepushe na chuki za waumini. Ya Rabbi, atakayowatakia kheri Mwenyezi Mungu tunakuomba mlipe kheri, na kila atakayokusudia libaya, wao ni madhaifu, tunakuomba wapiganie. Tunakuomba Mola wetu usiwaache kazi zao wenyewe, watawalie wewe mwezi wa kila jambo. Waoneshe haki, wape moyo na nguvu ya kuambatana nayo. Waoneshe batili na ovu, wape nguvu ya kujitenga nayo mbali. Uwajalie umoja kati yao, mshikamano kati yao, wafaane na wafanane. Uwajalie waweze kuwa ni Waislamu wa kweli kwa maana ya Uislamu, waweze kupendana kwa ajili yako, wanasihiane kwa ajili yako, na wale watakaonasihiwa kati yao wape moyo wa kukubali nasaha, na wale watakaokuwa wameelekezwa wape moyo wa kukubali kufuata sheria walizoelekezwa. Ya Rabbi, tunakuomba sote kwa pamoja tujalie pepo ya Firdaus iweze kuwa ndiyo mafikio yetu, na utujalie siku ya mwisho tuwe karibu ya mtume wako. Tumemwamini, tumempenda na hatukumuona. Tujalie siku ya kiyama tuwe wa mbele miongoni mwa wale watakaopata bahati ya kuwa karibu naye. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin wahfazna bil islami qa'idin wahfazna bil islami raqidin wala tushmit bina al a'daa wala al hasidin wa aslih dinana allati huwa ismatu amrina wa aslih dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al hayata ziyadatan lana min kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana.
Ndugu zangu watazamaji ambao mnatutazama kupitia Al Huda TV, tayari ziara yetu kama nilivyokuambia hapa ndio mwisho unamalizika. Alhamdulillah, tumetoka Asiatique, tumeelekea hospitali, tumetoka na tumeelekea pia kuwaona ndugu zetu wa wanafunzi pia tumetoka, na hapa pia tupo katika kituo cha watoto mayatima ambacho Buyenzi barabara 8 hapa namba 44 kinachoongozwa na Sheikh Hassan Nyamweru kwa jina maarufu sana Hope Children Foundation. Alhamdulillah, ziara hii ilikuwa ni ziara ya Albiru wa Taqwa na pamoja na Iqra Center. Ziara ilikuwa kubwa yenye kupendeza ndani yake alhamdulillah, lakini vile ambavyo tulivyovikusanya kwa ujumla na imani kwa kila sehemu nilipopataja tumeenda tunafikisha fikisha, lakini kwa sababu wapo wahusika tutalazimika pia kuweza kuzungumza na mmoja katika watu ambao tuko naye hapa, ili labda pengine ana lile kama wito la kuweza kusema. Mamangu, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Safari watu wameitazama vizuri mwanzo wake na mpaka hapa ambapo tulipopafikia, kuna kitu gani cha kujifunza katika safari hii?
Tunajifunza kuwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitahidi kutizama sana wale wanaostahiki kusaidiwa, hasa wagonjwa, wayatima, mtu wote mwenye kitu chochote asiwe anajitizama yeye mwenyewe, au anakumbuka wenzake kwa hali na mali.
Watu wameona ziara hii ya Albiru wa Taqwa, na kama yoyote hasa hususan tukiwa tuko Buyenzi, anaweza kahitaji mtu atawatoa wapi au atashirikiana nanyi pia. Tumeona mna mabashe pia, taratibu zenu zinakuwa zimekaa katika mazingira gani?
Sisi association yetu inaitwa Albiru wa Taqwa, tuko chini ya association AFEMEBU, Association des Femmes Burundaises du Burundi. Ukitaka kuingia kwenye group yetu, tuko na kiongozi wetu anaitwa Rosmin Ibrahim, ndio mwenyewe unatafuta, na kuna mareglement ya group ndo unafuatilia, unamfuatilia huyo kiongozi wetu, anapata nakwambia vyote kuhusu group yetu.
Wito la neno la mwisho ambao wanakutazama kupitia Al Huda TV, una kitu gani cha kuweza kuambia kina mama ambao au mpaka na mabinti ambao wapo manyumbani wasiofanya harakati yoyote ya dini, walikaa na labda hizi harakati zitaendelea tena nyuma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na sehemu zingine ambazo huwa mnakwenda, ni wito gani ambao unaweza kutoa kama hamasa katika jamii yetu ya Burundi?
Tunaomba watu wote wenye wako manyumbani wajitahidi watoke, maana katika hii dunia kuna watu wengi wanahitaji msaada, wanahitaji wawatizame. Tunaomba watu wote wajitahidi, chochote kenye wanacho, makabati, kwenye masakoshi nini, wawape wengine. Mwenyezi Mungu alisema tutizame wenyewe wako chini yetu, tusitizame wenyewe wako juu yetu. Ukitazama mwenyewe uko juu yako, hamna hata siku moja utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ukitazama wa chini yako, kila siku utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona kuna kitu kenye we unacho wengine hana. Naomba watu wote wasimame, tutizame wote, wagonjwa, wayatima, kila mtu mwenye anahitaji msaada asaidiwe.
Naam, asante. Ni maneno hayo tumesikia kutoka kwa dada yetu. Tunafungia hapa kipindi chetu au ziara nzima hii. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri. Yawezekana pia nawe unaweza kuwa na harakati yoyote ya kidini, basi wasiliana nasi Al Huda TV, tutakuwa tumefika na kuweza kurekodi kwa namna moja wala nyingine kubwa katika hiyo. Allah tubariki na endelee kutubariki sote. Tunamaliza.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Mwongozo kwa jamii.